أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن Muhammadan رسول الله. أشهد أن Muhammadan رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن Muhammadan عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فيقول صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من الضلالة ومن عذاب النار. اللهم آمين. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه لا مفازة إلا بتقواه سبحانه. Ndugu katika imani, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii ya kuweza kuwahusia nyinyi nami pia katika swala zima la kumcha yeye Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika kabisa usia huu ndiye usia ambao ulianza kabla yetu sisi, kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaripoti ndani ya Qur'ani akisema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, lakini pia wa iyyakum, nanyi pia tunawahusia usia huo huo. Ni usia upi huo? Anitaqullah, ya kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fama huwa taqwa? Taqwa ni nini? Katika maana nyingi sana zinazoona tafsiri maana ya taqwa, kwa maana fupi kabisa ni pale tu mwanadamu unapoamua Kufanya yaliyokuwa mema na ukaamua kuacha yale yote yaliyokuwa mabaya, basi tunakuita ni mcha Mungu. Falidhalika usiku mwausi nafsi bitaqwallah. Kwa hivyo basi nami nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, kwa umuhimu wa ucha Mungu, kuonekana kwamba hakuna kufaulu isipokuwa kwa ucha Mungu, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea fursa mbalimbali ili sisi tuweze kupata ucha Mungu huo. Lakini kwa sababu ya umuhimu wa ucha Mungu, kwamba Allah anataka sisi tupate ucha Mungu ndio tufaulu, akatuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Hii yote inaonyesha kwamba ucha Mungu una nafasi kubwa sana dhidi yako wewe, bali bila kuwa na ucha Mungu huo huwezi ukafika katika ufaulu wowote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya usia huu, usia ambao ulitosha kabisa kuwa ni hutuba, kwa sababu kwa kuachwa usia huu wengi leo hii imekuwa ni matatizo, bali jamii imeharibika baada ya kuachana na usia kama huu wa ucha Mungu. Nami sitokuwa mbali na usia huu pia, kwa sababu mada zote zinazozungumzwa Ijumaa zote, bali matukio yote ambayo tunakutana Waislamu na kukumbushana, yote huwa yanalenga katika huu ucha Mungu. Hakuna hutuba yoyote ambayo itakayotoka nje na kulenga ucha Mungu. Kwa hiyo utaendelea katika kulenga huu ucha Mungu, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili liwe ni darasa tosha kwetu, iwe ni kama ya kutumia kuweza kupata ucha Mungu. Basi nami nitawakumbusha leo mada isemayo al-amalu bil khawatimi, matendo yanaangaliwa mwishoni. Waislamu, al-amalu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwishoni. Kwa hakika imekuwa ni kawaida kwa Waislamu walio wengi kabisa ya kwamba anapofanya tendo fulani la kheri ambalo akajiona kwamba sasa hili kweli nimelifanya, huwa anatosheka. Huwa anaona sasa kwa stage hii niliyofikia mimi tayari bwana. Huwa anatosheka na ile jema ambayo alifanya, akiliona jema kubwa sana amelifanya. Na hususan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, kwa kuwa ameshapita makumi mawili ambapo mtu labda alisimama vizuri katika tarawehe, alisimama vizuri katika kusoma Qur'ani, bali alisimama vizuri katika kuswali sunna mbalimbali, basi moja kwa moja aona ili kumi la mwisho hata kama nikizembea halina tatizo. Sasa awaambia ya kwamba al-amalu bil khawatim, matendo yote yanaangaliwa mwishoni. Fanya ufanyavyo huko nyuma ulivyofanya, lakini ujue mwisho wako ukiwa mbaya, basi hayo ya nyuma yote hayana faida. Fanya ufanyavyo huko nyuma, lakini mwisho wako ukiwa mzuri, basi yale ya nyuma yote yanafutika, haya ya mwisho ndio yanakuwa mazuri. Na ukitaka kujua hilo, angalia hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake, anamwambia lau ashrakta la yahbatanna amaluka, lau kama ungefanya ushirikina tu, basi matendo yako yote uliyofanya yangeharibika. Hii inajulisha nini? Ya kwamba matendo yako mema yote uliyofanya huko nyuma, lakini mwisho wako ungekuwa ni mbaya wa kumshirikisha Allah, basi yale ya nyuma yote yangefutika. Kwa hiyo matendo yanaangaliwa mwisho, hatuangalii kwamba nilikuwa nilikuwa nilikuwa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kabisa wanazuoni wamezungumzia wakasema, man dhayya fi awaili min Ramadhan, yoyote atakayetokea kwamba katika mwanzo wa Ramadhani akatokea kawa amepoteza zile fursa, labda tarawih kuipata au labda suna mbalimbali akuzipata katika mwanzo wa Ramadhani, alikuwa akifunga tu basi mema mengine yote ameyakosa kosa, akawa ameipoteza makumi mawili yaliyopita. Lakini wa ahsana fi awakhirihi, akaja akaamua sasa kumi la mwisho akasema mimi nasimama vizuri ili niweze kufanya vizuri. Huyu anasema khairun, mtu huyu ni bora sana. Mtu ambaye amepoteza makumi mawili yaliyopita, lakini la mwisho akasema sasa nasimama vizuri ili niweze kusimama vizuri na mimi niweze kupata ule ucha Mungu Allah aliokusudia, basi anasema mtu huyu ni bora sana. Kwa nini? Anasema min man ahsana fi awaili Ramadhan, kuliko yule ambaye aliyefanya vizuri katika mwanzo wa Ramadhani akafanya vizuri katika makumi mawili yaliyopita, thumma dhayya akhirahu, kisha mwishoni akaja akapoteza. Huyu anakuwa amepata hasara. Yani wewe umesimama vizuri mwezi wa Ramadhani kuanzia kumi la mwanzo mpaka la pili, lakini baadaye mwishoni ukasema sasa mimi kwa hapa nilipofikia hapa tena inatosha. Basi wewe unaambiwa wewe ni upata hasara kuliko yule ambaye aliyepoteza makumi mawili ya mwanzo kwa uvivu uliompata, Baadaye akakumbuka akasema kumi la mwisho sasa ngoja nisimame vizuri ili niweze kusimama vizuri katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni bora kuliko wewe uliosimama makumi mawili yaliyopita. Kwa nini? Kwa sababu haya makumi mawili kwanza yanapitwa na hili kumi moja kwa ubora. Kumi la mwisho imeripotiwa kabisa ya kwamba ndio kuna Lailatul Qadr. Kumi hili linalokuja ambayo tupo nalo, kuna Lailatul Qadr ambao usiku huo mmoja khairun min alf shahr, ni bora kuliko miaka kuliko miezi 1000 katika kumi hilo la mwisho. Bali kutaka kujua kwamba ili kumi ni bora, huu usiku pia ukutajwa ni siku gani? Limadha? Kwa nini? Ili uweze kusimama vizuri katika masiku yote haya, utengeneze pale ulipoharibu masiku 10, masiku 20 yaliyopita. Kwa hiyo huu usiku ni ili kumi la mwisho ni bora kwa sababu kwanza lina usiku ambao usiku bora kuliko masiku yote katika miezi. Katika usiku huo anateremka malaika Jibril. Malaika Jibril anateremka katika usiku huo akiwa ni kama mgeni rasmi. Bali usiku huo ndio usiku ambao imeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo kwa hili tu inatosha kabisa kuwa hili kumi la mwisho ni kumi bora. Kwa hiyo atakayelisimama kumi hili vizuri kabisa, akaamua kukaa, yani kuamua sasa nafanya ibada hivi vilivyo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo anakuwa ni bora, japokuwa kama alizembea huko nyuma, kuliko yule ambaye alisimama vizuri huko nyuma baadaye hili akalipoteza. Waislamu, al-a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwishoni. Kwa sababu Mtume salama pia akasema innamal a'malu bil khawatimi. Si kwamba labda ni fikra tu za watu wakakaa na kuzungumzia kwamba bwana hili la mwisho ndio, yani matendo ya mwisho ndio bora kuliko yale ya mwanzo mwanzo. Hapana, bali Mtume salama akasema innamal a'malu bil khawatim, haika matendo yote yanaangaliwa mwishoni. Na tutatoa baadhi ya mifano inayoonyesha kwamba watu walilipo kwendana na mwisho wao, japokuwa mwanzo walikuwa wameharibu. Kwa hiyo kwanza usiwe na huzuni kwamba nimeshaharibu hapa nyuma. Ukiangalia katika moja ya walotangulia, katika kisa moja, kisa ambacho ni mashuhuri sana, kisa ambacho wengi sana huwa wanakifahamu, yule bwana mmoja aliyeua watu 99. Yule bwana aliua watu 99. Baada ya kuua watu 99 akakaa akatafakari, akaona bwana, mimi nishamkosea Mungu wangu. Na huu ndio Uislamu. Muislamu uishi na makosa, lakini ufika wakati sasa ukae utafakari kwamba bwana, kwa hapa nilipofikia sasa bwana, hebu ngoja nitafute njia kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bwana akaona sasa watu 99 nishaua mimi, hebu ngoja niende nikaulizie kwa wale wenye utambuzi ili niweze kupata njia ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda kwa mmoja katika watu wafanya ibada tu ambaye hana elimu, akaenda akamuuliza, bwana, inakuwaje mimi nimeua watu 99, je, ninayo toba? Yule bwana yeye kwa sababu ni mfanya ibada tu lakini hana chochote katika elimu. Na muone pia ubaya wa kutoa fatwa katika masuala ya kielimu alikuwa una elimu nalo. Yule bwana akasema, watu 99 ndugu, wewe hapo bwana hakuna 99. Hakuna toba kama hiyo bwana. Yule bwana akaona sasa kama sina toba bado kina nini tena? Kama sina toba bado nifanye nini tena sasa? Basi ngoja niongezee tu uhalifu. Akamalizia naye akatimiza idadi ya watu 100. Baada ya hapo ndipo akachukua maamuzi ya kwenda kwa mtu mwingine ambaye sasa ana elimu yake, akiwa amesimama vizuri katika masuala ya kielimu. Akamuuliza, bwana, mimi nimeshaua watu 100, je, nina nafasi ya kutubia? Akamwambia, la hasha kabisa, toba unayo, isipokuwa tu tumie njia ifuatayo. Kwa kuwa huo mji ndio ambao umefanya uharibifu sana, umekaa muda mrefu hapo na umeshakuwa ni mji ambao kwako wewe mazingira yako kubadilika itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo fanya hatua hii, hama hapo, nenda sehemu fulani, uende ukasimamisha ibada vizuri huko, utakutana na watu wema, utafanya ibada vizuri katika eneo hilo. Yule bwana akachukua hatua ya kutaka kuondoka sasa kuelekea kule ili aende akatubie vizuri na akasimame katika ibada vizuri. Yupo njiani kuelekea kule, ndipo mauti unamkuta mtu yule. Tukumbuke kwamba hajafika bado ile sehemu ambayo atakiwa ndo aende akatubie, umauti unamkuta katikati. Malaika wa kheri na malaika hawa ambao ni wanaangalia mambo ya shari Wakaja sasa kuanza kuzozana. Waheri wanasema bwana, hapana, huyu ni mtu wetu. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa anakuja kutubia, alikuwa anakuja kutubia tayari huyu. Wale malaika wa kushoto wanaoandika masuala ya shari wanaambia hapana, huyu alikuwa anakuja kutubia lakini hajatubia, hajafika huko, ni wa kwetu huyu. Alikuwa ameazimia tu kwamba anakuja lakini hajafika huyu. Kwa hiyo kwa ni mzozo pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika mwingine kwenda kufanya suluhisho pale kati ya pande mbili. Allah akamwambia tu malaika yule kwamba unapofika hapo wewe waambie tu wafanye hatua hii, wapime huko anapokwenda na anapotoka wapi karibu. Kama anapokwenda ni karibu, basi huyo atakuwa ni mtu wa huko anapokwenda, maana ni mtu wa kheri. Kama atakuwa anapotoka ni karibu, basi atakuwa ni mtu wa huku huku, hajatubia bado huyo. Basi malaika wale wakapima, na katika maelezo wanazoona wanasema kwa uhakika kabisa ilikuwa huyo bwana kule anapoenda ni mbali sana, huko anapotoka alikuwa ndo karibu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anapenda mja wake ambaye yani kuna faida moja katika Uislamu, yani unapoweka ile nia yako tu kwamba bana mimi nitafanya jambo fulani la kheri, basi moja kwa moja unaanza hata kama hujalifanya unalipwa kheri. Tofauti na yule anatia shari. Ukinuia kufanya shari wewe, ukinuia kufanya shari alafu ukawa hujaenda kulifanya ile shari kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi unabadilishiwa, unaandikiwa kheri, uandikiwi tena dhambi kwamba labda umelifanya. Lakini la kheri ukitia nia tu, hata kama hujalifanya kwa dharura zilizotokea, basi unaandikiwa kheri. Kwa Allah, kwa sababu huyu ni mja wangu ambaye tayari alikuwa ashaamua kunielekea mimi, ameshaweka nia hii, Allah akaifanya kule anapoenda ndio kwa karibu, huko anapotoka kwa mbali, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu mtu tayari alikuwa ashaonyesha husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Angalia amefanya mabaya mangapi? Watu 100. Kuna dhambi kubwa kama kuua. Katika sab'ul mubiqat, madhambi saba yenye kuangamiza, alqatlu ikiwepo ni kuua. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, msiue nafsi yoyote ambayo Allah ameharamisha isipokuwa kwa haki maalum. Sasa watu 100 amewamaliza, lakini angalia, kwa sababu mwisho wake tumekuwa bora, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akampeleka peponi. Al-a'malu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwishoni, si kule mwanzoni. Bali ukiachana na kisa hiko, pia tuangalie yule mtu mmoja ambayo pia alikuwa ni katika watu ambao maswahaba walimuona kwamba huyu mtu mashallah ni mtu mwema sana. Mtume akamwambia hapana, huyu sio mtu mwema, ni mtu wa motoni huyu. Maswahaba ikawa kama kidogo ni zito kwao. Kwa sababu gani? Wamefika vitani katika vita vya Khaibar, wanamuona yule mtu akipiga huku kakata shingo, akikata akigeuka huku kakata shingo, akifanya huku kakata shingo, yani anaua. Sasa maswahaba wasema sasa inakuwaje mtume anatuambia mtu wa motoni huyu, kazi yote anaifanya hapa? Mtume akamwambia la, huwa finnar, mtu wa motoni huyo. Basi muda si muda wanakuja wanamkuta yule bwana, kupambana kwake kote kule, lakini baadaye kuja kupigwa tu mkuki, alishindwa kuvumilia, akaamua kujimalizia. Fakana finnar, akawa ni katika watu wa motoni. Na hapa pia inatufundisha kwamba Waislamu hatuna kanuni ya nini? Ya kujitoa muhanga, kwamba tunaomba Waislamu wana kawaida kujitoa muhanga, kwamba kwenda kujilipua sehemu. Katika Uislamu hilo alipo. Kama ingekuwa imefaa huyu bwana basi ingekuwa ni sawa. Kwa hiyo huyu bwana akakutwa amefanya, amejimalizia mwenyewe. Kwa hiyo amejiua mwenyewe. Kwa hiyo katika Uislamu kujiua haifai. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msizingize nafsi zenu katika matatizo, katika maangamivu. Kwa huyu kajiua, japokuwa amefanya kazi nzito ya watu wema, watu wote aliowaua pale, ikawa imekuwa ni habaa manthura, ni kazi ya bure tu aliyoifanya. Mwisho wake umekuwa ni mbaya, japokuwa akafanya matendo mema. Na ndipo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ile aliyosema ya kwamba mtu akielezea stage za kuumbwa mwanadamu, mwishoni akaja akasema haika mtu anaweza akafanya matendo mema we mpaka inakuwa kati yake yeye na kuingia peponi isipokuwa ni dhiraa moja tu, dhiraa tu, yani sehemu ndogo tu yeye na pepo aingie. Kawa mtu mwema mashallah, miaka yote tangia mdogo mpaka hivi, bado kidogo tu aingie peponi, lakini inakuja inamkaribia muda wake wa kufa, akafanya matendo ya motoni, akaingia motoni. Allah atukinge na hili. Lakini pia Mtume akasema, na mtu anawezekana akawa ni mtu muovu sana, akafanya matendo mabaya we mpaka inabakia kati yake yeye na moto ni sehemu chache tu ndogo sana aingie katika moto huo, lakini unamkaribia muda wake wa kufa, akafanya matendo mema, akaingia peponi. Ndio kama hawa tunawaona.
Angalia hawa, yule aliowatumia kafanya matendo mabaya yeye, bado kidogo tutakaribia kufa, akaja akafanya matendo mema, kaingia peponi. Huyu kafanya matendo mema, kaua we, mashallah, katika dini ya Allah, amepigana katika njia ya Allah, lakini mwishoni tu, katika mwisho ndipo ameuharibu. Na ndio maana dua la Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi akawaambia, ewe Allah nijalie mwisho uliokuwa mwema. Kwa al-amalu bil khawatim, matendo yanaangaliwa mwishoni. Lakini pia kuna moja ya sahaba ambao anatambulika, naambiwa huyu alifariki yeye hata sijida moja hakusujudu. Sijida moja ile hakusujudu. Yani hakuswali hata swala moja ile kusema Allahu Akbar, hajaswali hata swala moja, lakini akawa ni mtu wa peponi. Imeripotiwa kabisa katika historia ya kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akitambulika kwa jina maarufu sana Usairim. Huyu bwana alikufa hajasujudu hata sijida moja, bali alikuja tu akasilimu na akaingia vitani kupambana akafariki. Mtume akasema amila qalilan wa ujira kathiran, amefanya tendo dogo tu lakini amelipwa malipo mengi sana. Yani tendo dogo lipo kwamba amesilimu akapigana kafa, yani muda mchache sana, lakini wa ujira kathiran, na akalipwa malipo makubwa sana. Angalia al-a'malu bil khawatim, matendo ni mwisho, yanaangaliwa ya mwisho. Usidanganyike na haya matendo yako uliyofanya huko nyuma ukabweteka kwa sababu sasa mimi bwana tosha, mimi tayari hapa nimeshasimama makumi mawili yametosha, kwa hiyo kumi hili mimi tena basi bwana napumzika. La, hizo fikra zitoe, hizo fikra zitoe kabisa. Bali sasa unatakiwa hivi sasa uchukue hatua, ufuate mlolongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi katika kumi kama hili la mwisho. Je, alikuwa anazembea kama tunavyozembea sisi au ilikuwaje? Mama Aisha anatusimulia hilo, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa. Aqulu ma tasmaun istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi maratan thaniyata. Ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili. Kwa hakika tunapokaa na kuamua sasa tumche Allah, basi mabadiliko yataonekana. Lakini kwa kuwa Waislamu wengi tumechukua kwamba haya, yani huu ukumbusho ni wa kawaida tu, ni kawaida khatibu anapotaka kuanza hutuba tuhusie ucha Mungu, basi tumechukua ni mazoea mazoea tukaenda hivyo, na ndio maana unakuta maisha yetu hayana mabadiliko katika kheri, bali kila siku ndio tunazidi kupotea njia. Na ndio maana unakuta paka haya mtu anakaa kwa sababu tu ile kwamba hatukai na kuzingatia yale tunayoambiwa, ndio maana unakuta huu uzembe wote unatukuta. Leo hii imekuwa ni ajabu sana, ni ajabu sana Waislamu, mwezi kama huu umeingia mpaka leo hii unakaribia kuisha, hajui hata tarawehe moja, yani hata moja hakuwahi kuipata katika msikiti, bali Qur'ani ndo kabisa. Sasa kama imetokea hivyo, ulizembea hayo makumi mawili yaliyopita, usikate tamaa wala usihuzunike, bado kumi hili limeingia, kumi la mwisho ambalo ni bora, bali fanya hivi sasa. Tumetangulia kusema ya kwamba tatizo si mwanzo mbaya, bali tatizo ni mwisho, bali suluhisho ni mwisho uliokuwa mwema. Usihuzunike kwamba ushaharibu huko nyuma, bali huzunika hivi sasa kwamba umefanya vizuri nyuma, alafu hapa sasa unaanza uzembe, hapo atakuwa huzunike. Bali tumuonee huruma sana mtu kama huyu. Kwa hiyo usihuzunike wala usijute kwamba sasa kwa nini kwa sababu bana mimi basi ukakata tamaa kwamba ishanipita makumi yote mawili, kumi la mwisho tena ndo nije kufanya ibada tena. Bado nafasi ni yako. Kinachokupasa wewe ni kukaa na kuamua sasa kufanya yaliyo mema. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa hakika matendo yanaangaliwa mwishoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi kama hili la mwisho, Mama Aisha anatulipotia, anasema ya kwamba kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sala na salama ziwe juu yake, idha dakhala al-ashru al-awakhir, linapoingia lile kumi la mwisho kabisa, hizi ili hapa kumi ambayo tumeliingia, linapoingia hili, Shadda miizarahu, Mtume anakaza nguo yake. Yani ametumia miizar ni hii nguo ya chini inayovaliwa ya, ametumia kwamba anaikaza. Hata Kiswahili tunatumia sana, nataka ukaze mkanda bwana, ha? Au unaomba kaza buti, unatumia ile kwamba nini, sio kwamba unakusudia kwamba ndio ukaze buti kweli, yani kwamba unatumia kama msamiati ambao unahamasisha. Kwa hiyo shadda miizarahu, alikuwa akikaza vizuri nguo yake, yani kwamba sasa naanza kusimama haswa kumi la mwisho na kuingia. Huyu ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sisi ndio tunadai tunampenda, tunadai ya kwamba bwana tunamfuata yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadha huwa Muhammad. Sasa huyu ndio Muhammad mwenyewe. Na kanuni, innal muhibba liman yuhibbu mutii, hakika mwenye kupenda kwa yule anayempenda anatii, anachoambiwa tu yeye Allah, kwisha kazi. Sasa kama kweli unasema unampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiingia kumi la mwisho, shadda miizarahu, alikuwa akikaza mkanda. Bali sio hivyo tu, wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake, anausimamisha vizuri, yani anakesha kufanya ibada, akiutumia usiku mwingi kufanya nini? Kufanya ibada. Ndio ilikuwa kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hivyo tu, bali wa aiqadha ahlahu, anaamsha familia yake. Sasa haya jamani, twendeni tukafanye ibada, twendeni tukafanye ibada katika kumi hili la mwisho. Sasa huyu ndiye Mtume. Kama kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukaamua kujiita kwamba mimi ni ahlu sunnati wal min ahli sunnati wal jamaa, ni katika miongoni wa watu wa sunna na wenye kukaa katika umoja. Maana ukisema mimi ni ahli sunna, na maana ni mtu wa sunna, au ansaru sunna, maana mimi ni mtu wa kuzinusuru sunna. Sasa isiwe kawa ni jina tu la kusema mimi ni ansari sunna, ni mtu wa kuzinusuru sunna, alafu sasa sunna zenyewe hutaki kuzinusuru kama hizi. Kwa hiyo kanuni ya Mtume salama, mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni huu. Kumi la mwisho linapofika, basi ndipo sasa anakaza mkanda, anaamua kusimama vizuri katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe kuanzia sasa, kama ulikuwa umeghafilika nalo, ulikuwa umelisahau hili, hebu zinduka kuanzia hivi sasa na chukua hatua. Si kuzinduka tu na ukaliacha hapo, bali chukua hatua ya kuamua sasa, kumbe mwongozo wa Mtume ni huu na mimi ndio nampenda Mtume, bali yeye ndio kiigizo chema. Anza kuanzia hivi sasa, haujachelewa bado. Ndo kwanza kumi lipo mwanzoni, ili kumi ndo kwanza limeanza. Kwa hiyo bado hujachelewa, anza kuanzia leo hii kuanza kusimamisha ibada zako vizuri, utengeneze pale ulipoharibu. Narudia kusema, shida si kwamba mwanzo mbaya, bali tu suluhisho ni mwanzo ulio mzuri. Hata kama umeharibu huko nyuma, tengeneza mwanzo ulio mzuri, kwa sababu tumeona mifano iliyopita mingi sana, watu walifanya vibaya, lakini mwishoni wakaja wakafanya vizuri na wakaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shida si kwamba umeharibu, umefanya vibaya, bali suluhisho ni kufanya mambo yaliyokuwa mazuri ili upate mwisho uliokuwa mema. Bali Mtume salama anasema yub'athu al-'abdu yawma al-qiyamati ala ma mata alayhi, mja atafufuliwa siku ya kiyama kwa lile aliyokufa nalo. Sasa isije kawa umekuwa umesimama makumi mawili ya mwisho, ukaja katika kumi hili ukatoka kabisa ukaenda katika mlolongo mwingine, ukaja ukafa na jambo ambalo sasa halipo katika mlolongo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuchunge, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tuzidishe sana kumwomba Allah atujalie mwisho uliokuwa mwema na atujalie tufanye matendo yetu yaliokuwa mema. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika huwa Waislamu wanapokumbushwa basi haraka sana hukumbuka. Na napenda kuambia tu ya kwamba kama wewe ni Muislamu alafu ukakumbushwa lakini bado ukajikuta wala hustuki na ule ukumbusho unaokumbushwa, basi jua kwamba imani yako wewe pengine kama ingekuwa kuna chini ya sifuri ingekuwa upo chini ya sifuri. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wanasema kwamba sisi ni waumini, sisi wa dini ya Kiislamu. Waumini wao kaida yao wanapotajiwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wanapotajwa Allah nyoyo zao huwa zinastuka, zinatikisika. Wakisikia tu Allah, basi tayari moyo unastuka.
Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, lakini wanaposomewa aya za Allah, Allah amesema hivi jamani, Allah amekataza hili, Allah ameamrisha hili, zadatuhum imana, imani yao inazidi. Sasa ikiwa wewe unasikiliza mawaidha, unakuja hutuba ngapi umesikiliza, lakini huoni mabadiliko yoyote, hujua wewe ni adhaful imani, wewe una imani ndogo sana, imani yako ni dhaifu sana. Kwa hiyo jaddidu imanakum, hebu zifanyeni upya imani zenu. Allah tufanyie wepesi katika hili. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie wenye kusikiza mema na wenye kuyafuata. Atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe wenye kuyajua mabaya na kuyaacha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.